Taratibu zingine zitakazokuwa zinaendelea hatuwezi kuzisema hapa, kwa sababu tukizisema hata watu wanawezekana wakafuatwa wasiwakute. Si mmenielewa? Ni kwa sababu watu wanatengeneza uadui. Hao watu wanakuja wanaharibu mazao yenu, wanaharibu maji. Hayo maji yanawezekana baadaye akaja akawa hatujui mifugo yao kwamba imepata imeogesha madawa ya aina gani, inawezekana ikawa na sumu, wananchi wengine wakapata madhara makubwa. Kwa hiyo kwa hili niwaombeni, si ngojeni tulibebe mimi na wenzangu ili tuone njia bora, lakini nitupe ushirikiano wa dhati watu wetu watakapokuwa wanakuja, na nitubainishie hata watu naona kwamba ndio sehemu inawasababisha watu kuweza kutengeneza urafiki na hao watu ambao wanaingiza mifugo kwenye maeneo yetu, kwa sababu kulima ni lazima, na kwa hali ya hewa ya mwaka huu ilivyo ni lazima watu tulime. Watu wameshalima, tunasubiria mvua kubwa. Tuzidi kuomba neema yake ya Mungu. Naona dua za juzi na jana zinaendelea, tumeanza challenge kidogo, leo imeanza kidogo, na naamini na maeneo haya mvua inawezekana ikaja, lakini lazima wakati tukipanda tuangalie sana, tupande mazao ambayo yanastahimili nini ukame kwa hali halisi ilivyo kwa sasa. Lakini jambo la pili ni swala zima la kuwa na sheria ndogo za vijiji zinazohusiana na kilimo na mifugo. Sheria ndogo za vijiji tulikuwa tumezipitisha kwenye vijiji, lakini wakati tunapitisha sheria ndogo huku bado kunatambulika kama mamlaka ya mji mdogo. Sasa mamlaka ya mji mdogo hayazungumzii swala la ufugaji. Maana yake ufugaji wa mji mdogo ni ule ufugaji wa ndani. Sasa kwa wakati ule tunapitisha zile sheria huku kujulikana mji mdogo, lakini baadaye kuondoka kwenye mji mdogo zile sheria tumeshapitisha. Sasa kwa hatua hii ya sasa, niombe tu mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji kwamba muanze kutengeneza utaratibu wa sheria ndogo ambazo za kijiji zitakazobainisha shughuli mbalimbali zikiwepo swala la mifugo na swala la kilimo, ili tupitishe kwenye baraza letu la madiwani na tuisaini ili ionekane iweze kusimamiwa katika haya maeneo ya kwetu, kwa sababu bila kuwa na sheria ndogo ambayo itakakuwa inawaongoza bado kunakuwa na shida na migogoro ya wafugaji na wakulima maeneo mengi yapo, lakini zile sheria zimetusaidia sana. Mwaka 2016 17 ilikuwa hali mbaya, lakini tangu kipindi hicho kwa sasa migogoro ipo, lakini si kama ilivyokuwa kipindi kile. Sasa moja ya maeneo yalikuwa na migogoro mikubwa kijijini kwangu Magulumatali, ilikuwa inatishia amani, lakini ilipofika hatua kutumia ile sheria watu wamekamatwa na wamefainishwa, kwa sababu sheria ilikuwa nasema utakapokuwa umeingiza mfugo ukaletwa kwenye zizi, huyo ng'ombe atakuwa analipwa kila kichwa cha ng'ombe shilingi 15,000. Na ng'ombe akitoka kijiji X akaja kijiji B bila ya ridhaa ya mkutano mkuu wa kijiji ni shilingi 25,000 kila ng'ombe huyu, nje ya uharibifu. Hizo sheria mara kwanza watu waliona kama ni masiara tuliposimamia, leo hali zimetulia katika maeneo ya kwetu. Kwa hiyo hapa ni lazima tutunge sheria ambayo itakakuwa inatuongoza katika misingi mikubwa ya kuweza kusimamia hiyo sheria. Lakini kwa jambo la pili ni swala zima linahusiana na kilimo ambayo wataalamu wetu. Kwanza hatutaki kusikia kwamba yuko mtaalamu anakosa kutoka kwenye akakaa ofisini akabaki akakosa kuja kuwahudumia wananchi. Ni kweli kata hii ya Ubena haina wataalamu katika maeneo yote, lakini tunayo afisa mmoja, afisa wa mifugo wa kata halmashauri ya Chalinze, kwa ajili ya kutafuta kuwasaidia wananchi wake, tukanunua pikipiki za watendaji wa kata ili waende wakasimamie maendeleo ya wananchi na kukimbia kwa haraka kwa wananchi kukiwa na tatizo. Nazo tumewapa bure. Tukatoa pikipiki 15 za na maafisa mifugo wote wa kata kuhakikisha wanaenda kwa wafugaji kuwaelekeza ufugaji bora, na tukatoa pikipiki 15 kwa maafisa kilimo wa kata ili wawakimbilie wananchi na kuwaelekeza kilimo bora na namna ya mbegu bora ili wananchi waweze kuwafikia. Sasa hakuna sababu ya msingi ya kuonekana wataalamu wakose kufika kwa wananchi, kwa sababu hakuna kazi ofisini, kazi ziko nini? Kwa wananchi. Kwa jambo hili ni jambo ni lazima tuambie na lazima viongozi wetu kwamba watumishi wetu wafike kwa kuwasaidia wananchi kwenye maeneo ya kwetu. Lakini kwa jambo mmelizungumzia swala linahusiana na barabara. Ni kweli swala barabara nimeiona, na mimi kwa bahati sio mara ya kwanza kufika katika maeneo haya, lakini kuja kama mwenyekiti wa halmashauri ni mara yangu ya kwanza. Na barabara hii tumeiona juzi, tulikuwa kwenye bodi ya barabara ya mkoa, Katika mambo mbalimbali tulikuwa tunazungumzia, tulizungumzia na baadhi ya barabara hizi. Wakati kabla ya halmashauri kuchukuliwa na TARURA, tulikuwa tunatenga bajeti zetu za barabara mbalimbali. Lakini ulipokuja mpango wa TARURA ukachukua baadhi ya barabara na baadhi ya barabara zingine wakawa bado wameacha. Lakini tulipokuja kuweza kuzungumza katika jambo hilo na kuweza kusimamia jambo hilo, kama siku tano sikosei, kama sio tano sita, wako wataalamu walikuwa wanapita kwenye barabara zetu zote, wanayetoka wa TARURA na pamoja na watu wa kutoka Wizara ya Ujenzi, ambaye pia na barabara hii ni sehemu ambayo tulikuwa tumewaambia kwa ajili ya kuweza kuipima na kuweza kuiona ili iingizwe katika mpango wa kuweza kuwasaidia wananchi, kwa sababu uwezo wa TARURA peke yake ni mdogo kwa maana ya barabara na bajeti wanazopewa. Watu wa wizara tumewapa hiyo kazi, wamezunguka halmashauri yetu yote, na siku ambayo nikiwa kwenye ziara tukiwa Kiwangwa, wametukuta kule wakiwa wanaendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia tunachukua, na sio kwamba tunalichukua kwa sasa, maana yake tayari tulishaanza kulisemea na hatua ziko zinazoendelea kwa maana ya usajili na hatua nyingine za kuweza kuitengeneza barabara. Lakini iko jambo kubwa limezungumzwa kwa watu wote, linalozungumzia swala la kijiji. Kwa nini sisi tulikuwa mamlaka tukaondolewa kutoka kwenye mamlaka, tukaambiwa tuna